Ni kando kidogo ya barabara inapaki ndinga hii hapa. Na ndani ni nani kama sio wapenzi hawa bana?
I love you baby, I need you.
Mwamba amemleta mahala hapa waifu wake kwa siri ili kumsurprise, huku bibia akiwa hajui kabisa wako wapi. So Mwamba kimahaba akamfungua kitambaa kile na bibia akafurahi kuona kuna zawadi mikononi mwake toka kwa mumewe bana. Na nini ampe zaidi ya kisses za asante mubaba.
I love you baby, I need you.
Lakini sasa bibi alipojaribu kufungua zawadi hii kwa bashasha, ndani akakuta ni bahasha au ni pesa mkwanja, ila lahasha akakuta ni picha zilizomtisha na kumshtusha kinoma. Ni picha ambazo bibi huyo alikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni mchepuko wake, na kumbe Mwamba muda wote alikuwa anajua kabisa na alikuwa anafuatilia vile ambavyo mke wake alikuwa anamchepukia nje ya ndoa, na alimleta hapa kwa makusudi kabisa akijua bibia kuwa mwaminifu kabisa kwenye ndoa yao. Japo bibia alijaribu sana kumwelewesha kuwa haiko kama ambavyo yeye anadhania, lakini Mwamba hakuna alichoelewa zaidi, aliona ni kama naota, ashtuke huu muujiza. Mwanamke alimpenda na kumjali, vipi leo chozi anamliza, na kama ni adhabu ishi hapa, maana roho inamuumiza. Vipi yule alisema atazikuwa naye leo subira inamshinda. Sasa haikuchukua muda Mwamba kawasha taa za mbele za gari, na ndo hapo bibi akaona yule mchepuko wake yuko mbele yao pia, huku amefungwa kila mahala akilia na kuomba msaada, na ndipo bibi akaona kumbe jambo hili liko serious kiasi hiki. Akajaribu kumwomba radhi mume wake kwamba amsamehe aishe, lakini Mwamba hakumwelewa na akatoa bomba na kujiapiza kabisa kwamba leo ni ama zao ama zake, na ni yeye ama wao, mmoja kati yao ataondoka bila uhai mahala hapa. Mwamba fasta akashuka ndingani na kwenda kumtoa bibie na kisha kumsogeza aliko yule mchepuko wake, lakini kwa maumivu na dharau, mkewe kujifanya amesahau ndoa yao na kaizika, ikapelekea huyu Mwamba kupata mshtuko na msongo pia na kujikuta anapata maumivu makali ya kichwa, na ndo hapo mkewe akatumia nafasi hiyo na kumpiga na kitu kizito kichwani mumewe. Na ndo hivyo mwili ukabaki unapambana kuachana na roho, na ndipo bibie pia fasa akatoka na kumkimbilia yule mchepuko wake na kuanza kumfungua pia kwa hadi ya sasa kwenda mbali kuanza maisha yao, cause kizuizi chao hakipo tena kwenye maisha yao. What a shocking twist. Lakini wait, hu bibie mbona kama
Haujapanda vipi unavuna? Ama we mama we, pigana pigana vitani na pigana nawe.
sasa kufika hapo filamu yetu ni kama imeibua maswali mengi sana kabla ya kuendelea. Cha kwanza ambacho ni cha kujiuliza zaidi ni mahusiano yao ya hawa wanandoa wawili yalikuwaje, kwamba alikuwa na migogoro before kupelekea hali hii ya mwanamke kuchepuka na mumewe pia kuja kukutana na hichi ambacho tumekutana nacho, ama alikuwaje? Mahusiano hajatuambia, tumeona tu jinsi ambavyo tayari hawa wawili kama walikuwa poa, alafu baadaye haikuwa poa kwa sababu mwanamke alikuwa amechepuka na mumewe pia akaja kujua kama mke wake alikuwa amechepuka. So ni swala ambalo pili linabaki. Lakini la pili ni kwa nini jamaa alichagua kumleta hapa huyu mkewe kwenye ile eneo, na dhamira yake pia ilikuwa ni kumuua ama kuua wote wawili, ama dhamira ilikuwa ni nini? Kwa sababu tayari jamaa alikuwa kishamfunga pale mbele na taa gari na waka inaonyesha pia, na tayari pia mke wake alikuwa kishamtoa nje na jamaa ameshika bomba. So lengo lilikuwa ni kuwaua wote wawili, kumuua mkewe tu au kumuua mchepuko tu, ama kujiua na yeye pia. Bado swali pia likawa limebaki hapo, nini ambacho jamaa alikuwa anakifikiria. Lakini kingine, huyu mchepuko wa mke wake na Mwamba walikuwa wanajuana before, kwamba labda alikuwa ni rafiki wa Mwamba alafu akaja kutoka na mke wa Mwamba, so akaja kujua Mwamba, na hii leo Mwamba kama kuleta hapa ili aweze kumtoa roho huyu Mwamba kwa sababu tu ametoka na mkewe, huku pia akijua kabisa kwamba yeye ni mkewe, na jamaa alifanya makusudi kwa sababu ni mkewe, na mkewe pia alikuwa anajua kwamba huyu ni rafiki wa mumewe, na mkewe pia akaamua kufanya yale ambayo hakupaswa mumewe kufanyiwa, na mumewe akame mind, na mumewe akawa hapa kwa kuweza kuwaadabisha wote wawili. So bado tujaambiwa ama tujajua jinsi ambavyo imeendaenda, kwa nini ama nini ambacho kilipelekea jamaa kupata hasira nyingi. Alikuwa anamjua mchepuko ama hakuwa anajua? Hilo pia ni swala ambalo filamu yetu imetuachia. Lakini kingine pia kama swali ni sura ya mchepuko, tukitazama vizuri ni kama kuna kitu alikuwa anataka kusema ukiacha kulia na kuomba msaada. Jamaa alikuwa amefungwa kitu mdomoni ujue. Kwa bado filamu haijatuambia kwamba jamaa mbona kama kuna jambo atakaliongea lakini anashindwa kusema. Alifanywa nini na huyu jamaa mpaka kufika hatua ya kufungwa hapa? Alipigwa, alifanywa ubaya ama alikiri kitu labda akataka kumwambia mwanamke akawa anashindwa, ila ukimtazama ni kama kuna kitu anataka kusema lakini kwa bahati mbaya hakuwa anaweza kusema. Kingine ni kuhusu Mwamba sa mwenyewe, ni kwamba alikuwa na ugonjwa wote before ama ametokea hapa hapa, kwa sababu tuliona pia jamaa baada ya kutokea alotokea alipata kama mshtuko hivi, na ambao ulipelekea jamaa kama kukosa nguvu na kichwa kuuma na vitu kama hivyo, kama mke wake kumpiga na hichi kitu ambacho kilikuwa ni kizito kichwani. Sasa hatujui kwamba jamaa alikuwa na maugonjwa yake before ama jambo hili limemuumiza kisa kumpelekea mshtuko na akawa amekosa nguvu kabisa. Bado ni swali ambalo filamu yetu Haijatufungulia. Kingine ni kwa nini mke wa Mwamba alichagua kumdhuru mume wake at first before lingine lolote kuweza kutokea? Yaani kwa nini ubibi alichagua kumdhuru mume wake kabla ya yote? Je, alimdhuru kwa sababu aliamini kwamba asingemdhuru angedhuriwa yeye ili kwamba nijiokoe, ama alimdhuru kwa kumaanisha kwamba simpendi tena mume wangu, ninayempenda ni huyu mchepuko au kitu kama hicho? Yaani hatujaelewa kwa nini aliamua kumpiga na hili bomba kichwani. Ni kwa sababu tu aliamua kujiokoa au ni jinsi ambavyo bibi hakuwa na mapenzi tena na mume wake? Ni swala ambalo pia tumebaki nalo pale. Kingine na cha mwisho pia ni kwa nini tena huyu mwanamke aliamua kumuua na mchepuko baada ya kumaliza kumuua mume wake? Yaani nini kilitokea? Ni kwamba mwanzoni alihisi yuko sawa kuwa mpendi mume wake akachepuka, na baadaye akagundua pia kwamba mchepuko sio dili, au nini ambacho kilitokea? Ni kama vile udada kutazama sura yake kuna kitu ambacho alikimaanisha kuhusu wote wawili, au labda alikuwa ni askari alitumwa kuja kuchunguza kitu kuhusu mume wake na mchepuko pia. Ni swala ambalo ukitazama bado linatuachia na tuna dank dank pale. Lakini kingine pia, swala la mwisho kabisa kabisa ambalo limetuachia kwenye hii filamu ni kwamba mume alianguka pale chini, alikufa au hakufa? Kwa sababu huenda hakufa, alipigwa na kitu kichwani na baadaye akawa hajafa. Sasa si akawa hakufa akainuka afu ikawa issue, au labda alikufa kwa sababu alipigwa na alikuwa anaumwa pia. Swala ambalo tumebaki nalo kwamba alikufa hajafa, na kama kafa mbona kama hajafa, kwa sababu alipoanguka ilikuwa ni kama tukashtuka na vitu kama hivyo. Ni maswala ambayo yanavuruga vichwa. Sasa cha kufahamu ni kwamba hii filamu ambayo umeitazama hapa, by the way, ni short film. Ni filamu ambayo imeanza na kuisha kwa hiki ambacho umekitazama. Ni filamu ambayo ina dakika 4 na sekunde 8. Nimeishia hapo, ni short film. Na kama pia mjeni attack wazee wangu kwamba bana Lauru mbona filamu nusu nusu, ni filamu ambayo imeisha. Ninachokiona hapo ni mwanzo mpaka mwisho, ni zile short film. Na ni filamu ambayo haijatoka Ulaya wala haijatoka Nigeria wala South Africa. Ni filamu ambayo imetengenezwa hapa hapa nyumbani Tanzania na washikaji ambao wanaitwa Kisimani Film, kama mnawafahamu, ni Tanzania ambao kiukweli wanafanya kazi kubwa sana chini ya director Majagi, na hawa jamaa ndio executive producers. Wameandaa filamu nyingi sana. Kama utapita kwenye YouTube channel yao ya Kisimani utaona pale kuna hii hapa ambayo inaitwa Jangwani, iko Kilinge, iko Azimio, iko Giza na nyingine kibao. Jamaa amekuwa anaziandaa short film na filamu ndefu pia ambazo zina muonekano ambao umekaa vizuri kiukweli. Na producer mwenyewe mwenyewe ni John Gamba aka Boneka, na aliandika hii pia na kuidirect ni jamaa anaitwa Manjulantaz, na wengine wengine pia wakala wamesimama kama kina Amin Selomba, director ES na wakala wengine wengine ambao wameweza kuiongoza hii filamu na kuiandaa pia. So naweza pia ukapita kwenye channel yao ya Kisimani ukatazama pia filamu nyingine kalikali, uweze pia kujiridhisha nao, niambie imekaa vizuri au haijakaa vizuri. Lengo pia ilikuwa ni kuweza kusupport filamu zetu za Kitanzania. Next pia nitakuja na filamu nyingine ndugu zangu ambayo itakuwa ni ndefu, nitasimulia mwanzo mpaka mwisho, lakini leo nisema nimependa hii filamu niweze kuleta kwenu kwa sababu ni filamu fulani kali na ilikuwa ni fupi, nikavutika kuweza kuruka nayo. So get excited.
Panda vipi unavuna ama we mama we. Pigana pigana vitani na pigana nawe. Pigana pigana.